Haya maisha magumu.
Rafiki yako gani ambaye unamkubali kwamba ana akili timamu, yani ni mstaarabu, yani hawezi kufanya kitu chochote cha kijinga?
Nikisema nikaibe, nitakamatwa, nitapigwa bisu.
Wewe nani una heshima bwana.
Hela sina. Na nikisema nikamwibie mtoto wa bosi,
Wewe nani una heshima bwana.
bosi atanifukuza kazi. Ukaja basi we. Na nikisema nikamuibie mtoto wa bosi,
Ona sasa maisha yangu yameharibika.
bosi atanifukuza kazi.
Oya Masai, Masai.
Mama anawekaga 200 mbili pale kwenye meza pale, mama anawekaga 200. Sema nikimwibia mama,
Kanisani.
mama ataniwasha makofi. Da, sasa ni tukio gani ambalo naweza nikalipiga na nisijulikane na nikatoboa? Tukio gani naweza nikalipiga? Sema pale kwa jirani, pale kwa jirani kuna kuwaga kuna maumbwa nje yanalinda kama watu. Da. Kuna yule mama yule anakuwa na hela nyingi, yaani kwake hata paka anakuchungulia dirishani, yaani paka kabisa anakuchungulia dirishani. Hivi ni mimi ndio naongea hivi au bangi? Afu nisijulikane au lakini
Kasongo yeye mobali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye
jamani, hizi umbu za dana zenyewe yaani zina wivu, mtu anapanga location yako
Kasongo mbona wewe mbona wewe mobali nanga
sawa, washanitia doa tayari. Shida zingine hizi yaani ukiwa huna hela mpaka hata umbu wanakudharau.
tali ya mama yake kama naye.
Jamani, hizi umbu kajamaa huwa kanachelewaga kuwahi kutoka kazini, kanapitaga pitaga maeneo pale Bunju B, pale Bunju B kana hela kishenzi, sijui nikakabe, lakini nikisema nikakabe na mimi ndio njia yangu ile, na mimi nitakamatwa, kwa itakuwa nimefanya tukio, kwa nitapatikana. Sasa hapa nitafanyaje?
Wanyamazisha Bwana.
Ngoja kwanza nilale, nikilala hapa nadhani ndio akili itakuja. Au basi au nikavute bangi.
Wewe nani una heshima bwana.
Nikivuta bangi sitaogopa kufanya tukio hilo,
Wewe nani una heshima bwana. Sawa, uwe na heshima ndugu yangu.
lakini haya yote si yatanikuta.
Jesus!